Inawezekana kabisa wakati umefunga ndoa, mama mkwe aliapa kiapo, akalishika tumbo lako, kuna maneno aliyatamka. Inawezekana kabisa kuna kiapo litamkiwa, mtoto wa kiume, kuna kiapo litamkiwa ya kwamba hautazaa, hautakaa na mwanamume, hautakaa na mwanamke. Ndio maana leo matatizo kwenye ndoa yako, ndio maana leo shida kwenye ndoa yako, kuna mwanamke alikutamkia. Ndio maana kila ukiona unamwona mwanamke anakuja kukutana kimapenzi, kile kiapo kinasimama kama agano, kama covenant kati yako wewe na huyo alikutamkia. Kuna mateso yanakuja kwenye maisha yako kwa sababu kuna kiapo kimesimama. Sema amina. Sasa kiapo kina tabia hii ya kuwafanya wawili kuwa mmoja. Kiapo kinapotamkwa ya kwamba hautazaa, wewe unaunganishwa na kutokuzaa katika ulimwengu wa roho. Kile unapotembea namna hii, ile nguvu ya kutokuzaa inakuwa na wewe. Sikia nikwambie, kuna kiapo cha ndoa. Wawili hawa hawawezi kuwa mwili mmoja pasipo kutamka kiapo. Kile kiapo kinawafanya hao watu wakumbuke pindi wanapopishana na kusuguana, wakumbuke kile kiapo kinawakumbusha. Aha, namba mbili, kiapo kina tabia ya kukumbusha. Namba moja, kiapo kina tabia ya kukuunganisha viwili kuwa kimoja. Namba mbili, kiapo kina tabia ya kukumbusha. Unapambana, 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 kiapo kinakukumbusha. Mwaka juzi, miaka iliyopita ulipata hasara. Kumbuka usifanye hiyo biashara. Kumbuka hayo mahusiano sio mazuri. Unakumbuka yule mchumba, yule mwanaume ambaye alikudanganya, kaingia miti, wanaume wote waongo. Unajikuta moyo wako unakufa, moyo wako unakata tamaa. Kumbe huyo ambaye unamkatia tamaa ndiye. Badala anapokuja, badala kumjibu mazuri, unamjibu shortcut. Unamdharau, unamwona hafai, kumbe ndiye. Kitu gani kinafanya ukumbuke? Kiapo kinakukumbusha yale uliyopitia mwaka jana, yale uliyopitia mwaka juzi, ili mradi ya kuvunja moyo, ya kukatisha tamaa. Sema kila kiapo kinachonikumbusha mabaya, sema leo nakifuta, sema nakipindua, kivunjike kwa jina la Yesu. Sasa namba tatu, kiapo kinaifunga nafsi. Unapoapiwa kiapo moja kwa moja kinaenda kuishikilia nafsi yako. Nafsi ni sawa sana memory card ya mwanadamu, sababu nafsi ni kiunganishi kati ya mwili na roho, ama kati ya nyumba na mtu. Sababu mtu sio mwili, mtu ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya nyumba ambayo ni mwili. Sasa kiapo kinaenda moja kwa moja, kinaenda kuishikilia nafsi yako. Ogopa kifungo cha nafsi, ni kibaya sana kuliko vifungo vingine. Kuna vifungo vya nafsini, kuna vifungo vya rohoni, kuna vifungo vya mwilini. Katika vifungo vyote, kifungo cha nafsi ni kifungo kibaya sana, kwa sababu nafsi inapofungwa mawazo yako yanaanza kubadilika. Badala ya kuanza kuwaza mazuri, unaanza kujiwazia mabaya. Badala ya kuanza kuwaza kupiga hatua, unaanza kuwaza kukata tamaa na kurudi nyuma kimaisha. Badala ya kuanza kuwaza kuishi, unaanza kujiua. Nafsi ikishikiliwa, nafsi, narudia tena, nafsi ikishikiliwa ikakamatwa, huyo mtu kama imekamatwa na nguvu za giza, huyo mtu lazima ateswe, huyo mtu lazima akose furaha, aanze kujiwazia mabaya. Leo kuna watu wamejikatia tamaa. Mtu anatembea naongea mwenyewe, mimi sio mtu wa kuishi tena. Mtu anatembea naongea mwenyewe, mimi tena basi maisha haya basi tena. Mtu anatembea na anaongea mwenyewe ya kwamba aoni tena, aoni tena, aoni tena. Sasa nafsi ikishikiliwa ikafungwa na kiapo, hii nafsi ikifungwa na kiapo, hata picha ya nafsi, picha ya moyoni, maana kuna picha ile ambayo iko kwenye nafsi, picha ya maisha yako. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa nafsi ikishikiliwa na mapepo, ikishikiliwa na kiapo, unaanza kuona tofauti na vile ambavyo unatakiwa uone. Sasa unavyoona ndivyo utakavyokuwa. Na ndio maana kati ya maombi ambayo atakao yaombe ni maombi ya kukomboa nafsi na kuitenga nafsi na viapo. Ndio maana kuna wakati umeolewa ndio, lakini unamkumbuka yule mwanaume. Yaani upo ndani ya ndoa sawa, na mme wako huyo uko naye na mmefunga ndoa, lakini bado unamkumbuka yule mwanaume yule ambao uliapa naye. Si mliapa kwenye mlipokuwa kitandani mkaapa ya kwamba mimi na wewe dia, utaniacha sitakuacha, nitakuwa na wewe maisha yangu yote. Huku umetoa macho kama umebana na mlango, utaniacha sitakuacha, nitakuwa na wewe, nitakuwa na maisha yangu yote. Yaani mimi wewe, wewe mimi, atangulia hamna kutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo umeolewa bado namkumbuka. Ndio, uongo kweli? Kuna wakati umeolewa na huyo mwanaume lakini bado unamkumbuka yule mwanaume. Kinachokukumbusha ni nini? Ni kiapo ulichokiapa. Kinakufanya ukumbuke yule mwanaume mwingine. Uongo kweli? Uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unazinda huyu mwanaume hawezi kutreat. Yani ana upendo, haiko romantic kama yule ambaye nilikuwaga naye ni romantic, ana treat vizuri. Jamani, ni romantic. Hakuna cha romantic. Kinachokufanya uone romantic ni kile kiapo ulichokiapa. Lazima uvunje kiapo. Ukivunja kiapo, mme wako uliye naye utamuona romantic kuliko yule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu leo wako ndani ya ndoa lakini wanawakumbuka maex wao. Umeolewa ndio, lakini unamkumbuka yule ex wako.
Kiapo kinaimarisha covenant ama agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana tunawekaga angalizo ya kwamba unapokuwa binti ama kijana hujaoa ama kuolewa, tulia. Unapokutana na wanaume mbalimbali, yani leo Abdalla, kesho Juma, kesho Juli, kesho si nani, kesho Antoni, kesho sijui nani, kesho Ibrahim, kesho sijui Isa, kesho nani, kesho sijui Benja, kesho sijui nani. Mfano unajikuta wale wote uliokutana nao umejiingiza kwenye maagano na wao. Sasa kama ulikutana na 10 ama 20, maana yake una maagano na wanaume 20 ama wanawake 20. Unapoingia kwenye ndoa, shetani ana tabia kukumbusha viapo vyake, ana tabia kukumbusha maagano yake, ndio unaanza kukumbuka sasa. Na unapomkumbuka yule, huwezi kumheshimu mume wako, huwezi kumuona mume wako wa thamani, huwezi kumpenda tena mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo wewe ambaye haujaingia kwenye ndoa, jitulize. Kuwa na wanaume wengi ama wanawake wengi sio sifa. Sana sana unajiingiza mahali ambapo hautaweza kutoka. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, aliyeungwa na kahaba ni mwili moja naye, aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Unapokutana kimahusiano na mwanamume ama mwanamke nje ya ndoa, maana yake unajiunganisha naye. Katika ulimwengu wa roho mnaonekana ni roho moja ama mwili mmoja na yeye. Sasa ni wangapi umejiunganisha nao mpaka sasa hivi? Ukiambiwa umekutana na wangapi kimahusiano, unasema hata mimi sikumbuki. Yaani wewe mwenyewe ukumbuki. Maana yake maisha yako yako hatarini, ya kimwili na ya kiroho. Na kwa kadri unavyokutana na wanaume ama wanawake wengi, kila mwanamke ama kila mwanaume anakuwa na maroho ndani yake. Maana yake unaingia naye agano, zile roho zinahamia ndani yako. Kama alikuwa na mikosi, mikosi inaingia ndani yako. Kama ni nuksi, nuksi zinaingia ndani yako. Sasa umekutana na wanaume 10 wenye nuksi, maana yake wewe unakuwa na nuksi juu ya nuksi juu ya nuksi juu ya nuksi juu ya nuksi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unapoolewa ni lazima urudi nyuma, vunja yale maagano, vunja vile viapo, ndipo utafurahia ndoa yako. Kama unataka kufurahia ndoa, vunja yale maagano, vunja vile viapo, ndipo utaona sasa huyo mume anastahili kuwa mumeo. Na hautakumbuka ya mwanzo, hautakumbuka ya zamani, hautakumbuka tena yaliyotokea miaka hiyo.